Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa takriban siku 5 kule Uturuki ambayo inataraji kuanza hii leo hadi Jumapili, ambapo ziara hiyo inatokana na mwaliko wa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Na kumekuwa na ushirikiano mkubwa baina ya Tanzania na Uturuki tangu miaka mingi iliyopita, ikiwa Julai 5 mwaka 1963 Uturuki ilifungua ubalozi wake hapa nchini jijini Dar es Salaam, na ushirikiano huu umeenda katika sekta ya elimu, katika sekta ya michezo, masuala ya uwekezaji, biashara, utalii pamoja na usafirishaji. Lakini tutafanya uchambuzi wa kina kufahamu zaidi kuhusiana na manufaa ya ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan kule Uturuki, hususan kwa taifa letu. Na hapa studioni tunaye mchambuzi wa masuala ya diplomasia Denis Konga. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru kwa
Naam, ni muhimu kufahamu historia ya Uturuki na Tanzania na hususan uhusiano ulianza lini. Ikiwa miaka mingi iliyopita, mwaka 63 Uturuki yenyewe ilifungua ubalozi wake kwa mara ya kwanza hapa nchini, lakini historia hii inaenda tangu wakati upi?
inaenda mbali kwa sababu hizi ni nchi ambazo zilikuwa zina kwanza, ukiacha kufungua tu balozi, ni kwamba tuna vitu vingi vya kihistoria vinakuja hapa, kwa maana ya kwamba hao wenyewe ukiwazungumza yani Uturuki, nchi ya Uturuki ambayo sasa hivi wanasema ni Turkia, wataki kuna Turkey, kuna hadithi tena hapo ndani kwa nini haiko hivyo. Wamekuwa ni watu walikuwa wakijitambua zaidi, wakitamani kujitawala na wakitamani kutawala hata maeneo mengine, kupeleka ushawishi wa kitamaduni na maendeleo pia ya kwao wenyewe. Kwa ukianzia kwenye utawala wa Ottoman, na hapa Watanzania ukiwaambia Ottoman wanakumbuka kwamba ni tamthilia, lakini ile ni tamthilia ya
Eh.
Ya
Mm.
kihistoria ikionyesha kwamba wao walikuwa wanatamani kiasi gani
kihistoria.
Mm.
kuanzia miaka ya zamani. Na tukubaliane tu kwamba ni nchi ambayo ina umri mkubwa na pengine kuliko nchi nyingi duniani, kwa maana ya kwamba ukiangalia mipaka ya kwake, ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanatamani kitamaduni, kimaendeleo kwa ujumla, wao wamekuwa wameanza kutamani hivyo kuwa kama taifa kwa muda mrefu zaidi.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo inakuja sasa baada ya sisi kupata uhuru, na wanatamani kuendeleza huo ushawishi katika maeneo mbalimbali, kwa sababu wanafikiri kwamba inakuwa ni ngumu kuweza kujiangalia kwa ndani tu, lazima waweze kuangalia pia, wawe na muono wa nje.
Mm. Mm.
Na tukizungumza sasa kwa wakati wa sasa ni kwamba hapo katikati Uturuki ilikuwa inajiangalia kwa ndani sana kuanzia miaka ya 80, na hii inaweza nikaelewa kwa sababu ni siasa za dunia zilikuwa zinabadilika. Tulikuwa tuna mataifa mawili makubwa wakati wa vita baridi, yalikuwa yanaangalia vitu vyao tu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuanza kuondoka sasa hivi vita ya baridi, hawa wakaanza kujiangalia wao wenyewe na kujaribu kutafuta nafasi yao kama taifa ambalo lilikuwa wanatamani sana kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya.
Mm.
Kwa hiyo unagundua wakaanza kujiangalia zaidi ndani, lakini sasa wanafunguka na kutaka kuangalia nje, kujaribu kutafuta nafasi nyingine wao katika jumuiya ya Ulaya, kwa maana ya wanatumia soko la jumuiya ya Ulaya, na jumuiya ya Ulaya imekuwa ni sehemu mojawapo ikiangalia bidhaa nyingi kutoka ndani ya nchi ya Uturuki.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa haitoshi ile, wanatamani kwenda mbali zaidi.
Ndio, ndio.
Naam. Kwa hiyo kuna mafungamano mengine, kwa mfano kuna kitu kinaitwa MIKTA.
Mm.
Watu wengi hawakifahamu, kikihusisha nchi ya Mexico, Indonesia, kuna nchi ya Korea Kusini, kuna nchi ya yenyewe ya Uturuki, alafu na Australia.
Yes.
Hizi ziko kwenye nchi ziko kwenye ukanda, ziko katikati kati ya dunia ya kwanza inasema first world, alafu inakuja hizi nchi, alafu kuna kina sisi ambao tuko kwenye third world.
Mm.
Kwa wao wanakuwa wana connect, wanaunganisha hizi sehemu mbili.
Sasa. Mm. Mm.
Kwa wanataka kuchukua faida kutoka kwenye dunia ya kwanza na faida kutoka kwenye dunia hii ya tatu.
Tuangalie, unajua historia inatufanya tutabiri mambo ambayo yatatokea huko mbeleni, na mwenzangu hapa amezungumza kuhusu Uturuki kufungua balozi hapa Dar es Salaam mwaka 1979, baadaye ulikuja kufungwa mwaka 84, lakini alipoingia Rais Kikwete madarakani, Uturuki walifungua tena ubalozi hapa mwaka 2009 na mwaka 2010 tulishuhudia ziara ya kwanza ya rais wa Uturuki wakati ule Abdullah na baada ya hapo Rais Kikwete naye akafanya ziara kule Uturuki mwaka uliofuatia, na tangu ziara zile zilivyofanyika, yeye rais wa Uturuki kuja huku na Rais Kikwete kwenda kule, Mwaka 2010 tulishuhudia kwa mfano shirika la ndege la Uturuki, Turkish Airlines walianza safari za direct kutoka Istanbul kuja Dar es Salaam.
Naam.
Baadaye mwaka 2012 safari za kutoka Istanbul kuja uwanja wa ndege wa Kia, na tukaona mabadiliko pia kwenye hata biashara ambazo zilikuwa zikifanyika na vitu kama hivyo. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan nadhani anaingia kwenye historia katika kipindi cha hivi karibuni kuwa rais wa pili ama baada ya kupita takriban tuseme zaidi ya miaka 10 tangu Rais Kikwete alipotembelea Uturuki, Rais Samia na anafanya hivyo. Itabadilisha nini ama tutarajie yale yaliyotokea pengine yanaweza yakatokea tena na kwa kiwango gani?
Kwanza kidiplomasia, tunazungumza kwamba mahusiano au mikutano ambayo inahusisha viongozi wa nchi na nchi inakuwa ina maana kubwa sana, kwa maana mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika kwa uzuri huwa yanafanyika hasa kukiwa kuna hizi bilateral agreements, yani kwamba rais wa nchi moja, kiongozi mkuu wa nchi moja anakutana na kiongozi wa nchi nyingine, wanajadiliana mambo ambayo yanakuwepo pale na haya yanapitiwa kwa undani kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokiona sasa, miaka 14 iliyopita Rais Kikwete ndio alikwenda Uturuki, na sasa hivi tunamuona Rais Samia anakwenda kule.
Ndio.
Ina maana kuna baadhi ya vitu ameviona na amealikwa na mwenyeji wake kule kwamba waje waweze kuviangalia kwa ukaribu kabisa, ambao vitahusisha kuongezeka kwa biashara na kuongezeka kwa mahusiano katika maeneo mbalimbali.
Yes.
Wanagusia swala la elimu, wanagusia teknolojia, lakini zaidi sasa hivi unaweza ukaona kuna suala la afya. Zamani tulikuwa tukizoea kusikia watu wanaenda India, lakini sasa hivi watu wanazungumza kwenda Uturuki, na Uturuki hii tunaizungumza kwa labda hatuioni kikubwa hivyo, lakini mataifa mengi hata ya Ulaya yenyewe yanakuwa yanaenda kutafuta hiyo medical tourism, yani utalii wa kitabibu ndani ya nchi ya Uturuki.
Yes.
Kwa hiyo tunazungumza habari ya kukua, kuna mambo mengi yataongezeka hapo, na tumeambiwa kuna memorandum ya hizi hati za makubaliano kadhaa zinasainiwa na nyingine zinaendelea kuangaliwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Maanake nini? Maanake ni kwamba lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo wameviangalia ndani ya nchi ya Uturuki na Watanzania watatakiwa kuchukua kuangalia faida ambazo watazipata kupitia hayo mashirikiano, hizo hati za mashirikiano ambazo zitakuwa zinaingiwa ndani ya nchi.
Sasa tukitazama Uturuki ni nchi ambayo ina historia kubwa kama ulivyotuambia. Kwa awali ilikuwa dola kubwa tu, dola ya Ottoman. Haikuwa jamhuri. Baada ya kutokea vita vya kwanza vya dunia na Uturuki, tunaweza kusema Ottoman kwa wakati ule waliingia kwenye upande wa kushindwa. Walivyoshindwa kwenye ile vita, baadaye ikafanyika transformation, ile dola ikameguka meguka, nchi nyingine ambazo zilikuwa ndani ya dola ile zikapata uhuru wake na nini.
Uhuru.
Uturuki sasa ikajitengeneza ikawa jamhuri. Na kabla ya hapo historia inatuonyesha kwamba ubalozi ulifunguliwa mwaka 1979, lakini kabla ya hapo Ottoman walikuwa na ubalozi mdogo Zanzibar, ulifunguliwa mwaka 1837. Kwa hiyo tuna historia kubwa na Uturuki, kwanza ikianzia kama Ottoman na baadaye ikiwa kama Uturuki. Sasa historia hii inaendelezwa vipi, ama umeona kwamba kuna namna ambavyo imekuwa ikikua hasa kwa miaka hivi karibuni, au tuseme ziara hii ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuifanya ndio inahuisha sasa ile historia kubwa ambayo tumekuwa nayo na taifa hili?
Tuseme tu kwa ukweli kwamba viongozi wetu wamekuwa labda wanachelewa sana, lakini nitakwambia kwamba hawa Watanzania wengi hasa wafanyabiashara wameenda mbali zaidi kufanya vizuri na Waturuki au na serikali au na mifumo ya nchi ya Uturuki kuliko ni viongozi wa kwetu.
Yes.
Kwa hiyo hii inayotokea sasa hivi ni kwamba tunatia chachu kile ambacho kimekuwa kikifanywa na hawa wa kwetu. Na mfano ni swala la wazi, watu hawataki kusema tu ukweli, lakini ni ukweli kwamba baada ya uviko 19 COVID-19 kuja, bidhaa nyingi ambazo zilikuwa zinanunuliwa China na nchi za Asia, masoko tuseme ya hasa China yalikuwa yamefungika.
Yes. Yes.
Kwa hiyo sehemu pekee ambayo ilikuwa inawasaidia hawa wananchi wa kawaida, wafanyabiashara kwetu kuweza kupata bidhaa za kuuza hasa za nguo ilikuwa ni Uturuki.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba Tunaenda mbali kwa maana ya kwamba serikali inakuja sasa, kiongozi mkuu ambaye ni mwanadiplomasia namba moja wa nchi ya kwetu anakwenda kuonesha kwamba tunahitaji haya na tunahitaji yaendelee kukua.
Mm.
Na kwa kusaini hizi hati za makubaliano, kwa mfano, tunakubaliana kabisa kwamba kumbe kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaendeleza kutoka hapo.
Mm.
Kwa hiyo serikali inakuwa inatia nguvu, inaweka baraka pale kwamba haya mambo yaweze kukua na kwenda mbali.
Mm.
Na kama kuna shida labda za kimfumo ndani ya serikali ya kwetu ambazo zinakuwa zinakinga biashara isiweze kutanuka, basi iweze kuondolewa.
Mm.
Kama kuna kero zozote zinaweza zikaondolewa. Na ndio maana nazungumza habari ya bilateral agreement, inakuwa ina nguvu kwa sababu wanazungumza hawa viongozi wa nchi na kusema shida ni nini?
Mhm.
Shida ni kwetu sisi wa Tanzania au shida ni kwa watu wa Uturuki, na tuweze kuzitatua na kwenda mbali zaidi.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini hii itasaidia kukuza zaidi mahusiano, kwa sababu itakuwa inazungumza yale ambayo yanasimamiwa na nchi kama ni sera za nchi hizi zote mbili ambazo zimehusika katika haya.
Mm. Mhm. Mm.
Umegusia maeneo mbalimbali na sekta ambazo kuna ushirikiano baina ya Tanzania na Uturuki. Ni yapi manufaa ya ziara hii ambayo yatahuisha zaidi huu ushirikiano, lakini kama taifa pia linaweza likanufaika?
Yako maeneo mengi, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba wenzetu hawa kwanza wanalifikia soko la Ulaya moja kwa moja, na sisi tumekuwa tuna sita sana kusaini ule mkataba wa Umoja wa Ulaya na nchi zetu za Afrika Mashariki. Na nafikiri ni Rwanda na Kenya pekee ndio wameweza kusaini kwa hapa, ile inaitwa EPA.
Yes.
Sijajua hapa kama katikati hapo wamesaini, lakini nafikiri hatujasaini. Kwa sababu hawa wana uwezo wa kuingia kwenye soko la Ulaya, ni rahisi sisi pia kuweza kupitia wao kupitisha bidhaa zetu kule, kwa maana ya kwamba kama mahitaji ya vitu vinavyotakiwa kwenda kuingia kwenye soko la Ulaya, tunaweza kutumia ile mifumo ambayo imetengenezwa huko. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwa habari ya teknolojia. Wenzetu wametutangulia, na kama wametutangulia na sisi tunahitaji kupata kutumia teknolojia ya kisasa zaidi, ina maana itakuwa tuna nafasi nzuri zaidi kuweza kuongeza hiyo. Lakini pia iko swala la elimu. Elimu, wenzetu wana vyuo vingi na wamekuwa wakitoa ufadhili kwa nafasi mbalimbali za watu kuweza kuongeza elimu, na kwa sababu ya utulivu ulioko kule, na hii ni sehemu mojawapo ya katika hiyo gimba ya Ulaya, ina maana rahisi sana watu wetu kwenda na kupata maarifa mapya makubwa ambayo yatatusaidia kama nchi, kwa maana ya kwamba wakirudi watakuwa na utaalamu zaidi wa kuweza kutusaidia.
Ndio. Utaalam zaidi wa kuweza kutusaidia na pengine nini kifanyike, kwa sababu tunajua Uturuki inafanya vizuri kwenye sekta za kilimo, viwanda, sekta ya ujenzi. Tunayo makampuni ambayo yanatusaidia kwenye ujenzi, hasa kwa mfano Yapi Merkezi ambayo inajenga SGR ni kampuni ya Kituruki na wanafanya vizuri sana kwenye construction industry.
Kabisa kabisa. Yep, case, yes.
Wanafanya vizuri pia kwenye sekta nyingine za kama filamu. Tunazungumzia hapo kuhusiana na sanaa, wasanii wao wanasoma hadi vyuo vikuu na mengine mengi ambayo kwa kweli yanafanya uchumi wao ukue kulingana na mazingira ya sasa. Zile soft skills pia wanafanya vizuri.
Skills, yes.
Nini kifanyike ili tuweze kupata kubadilishana huu uzoefu ama tuweze kupata kile ambacho kinawafanya wawe sehemu nzuri na wawe katika ramani nzuri kimataifa?
Langu limekuwa ni ile ambalo watu wengine wanahisi kwamba huwa na wakera, ni kwamba sisi tumejiandaaje kwa ajili ya kuchukua hizi nafasi, kwa sababu kuna wakati hawa wanaweza kawa wamefungua milango kwamba njooni, halafu sisi hatujajiandaa na tunapeleka watu wa namna gani?
Mm. Yes. Mm, mm.
Lazima tukubaliane hapo. Lazima tuweze kutengeneza mikakati ya kupeleka watu ambao wataweza kubadilisha sekta mbalimbali ambazo zinakuwa zina, yani kuna nafasi kubwa tunaiona, tupeleke watu ambao tuna hakika wakienda wakirudi watabadilisha mtazamo, watabadilisha namna ya utendaji wa kazi, watabadilisha namna ambavyo tunakuwa tunafikiria vitu.
Mm.
Tunazungumza hapa habari ya filamu kwa mfano.
Mm.
Na hapa tunao akina Lamata wanafanya vizuri, kuna watu wengi wanafanya vizuri sana hapa, na nyinyi mimi nashukuru Azam mmekuwa mkitusaidia sana. Tunajua ala hivi kumbe kuna watu wazuri wako hata mikoani.
Mm.
Tunawezaje kuwafanya hawa waweze kuingia? Maana hiyo ni diplomasia pia.
Yes.
Diplomasia kupitia sanaa, kazi za sanaa. Tunawezaje kupeleka watu wazuri ambao wakirudi wanabadilisha hata mtazamo, wanafikiri kuwa na studio kubwa za kutengeneza vitu vikubwa kama ambavyo wanafanya wale.
Yes.
Tunawezaje kupeleka watu wazuri wanaweza kufanya kilimo cha kisasa?
Mm.
Tunasema nchi yetu hii asilimia zaidi ya 70 wanajihusisha na kilimo na ni wakulima wadogo. Tunawezaje kuwafanya wasiwe wakulima wadogo wakawa wakulima wakubwa?
Mm.
Na kama tuna eneo zuri la kuweza kufanya kilimo, tunawezaje kukibadilisha hicho kilimo? Tusitegemee mvua, tutegemee umwagiliaji na mifumo ya kwa maana mito, Maziwa ya maji mazuri tunayo, tunawezaje kubadilisha hii?
Mm.
Kwa hiyo ni swala la sisi kuwa tayari kutengeneza watu ambao watakwenda, sio kwa kupendelea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yaani sio ni mtoto wa Denis Konga kwa sababu Denis Konga ana nafasi ya kutoa maamuzi, basi aende kule. Ikibidi wakati mwingine hata Denis Konga mtoto wake asiende, aende mtu ambaye kwa kweli tukikaa hivi tunasema naam, ameenda mtu na huyu anakuja na sio tusizungumze habari ya uzalendo tu kwa maana ya kuipenda nchi, uzalendo kwa maana ya kuona hata wengine wanaweza kufanikiwa. Kwa baada ya hapo tunaweza tukaanza tukagundua kwamba tuna vitu vingi vya kuweza kujifunza na ndani ya nchi ya Uturuki na hata nchi nyingine ambazo tuna mashirikiano nazo. Lakini zaidi ambacho nimekuwa nikisema zaidi kwa ukweli ni hizi hati za makubaliano.
Ndio, ndio.
Mara nyingi tunasikia zimesainiwa, nani anafanyia kazi? Kuna wizara ambazo zina kazi simamia. Wizara ya Kilimo inafahamu kwamba kuna hati imesainiwa kule, Wizara ya Madini, Wizara ya Usafirishaji, Wizara ya Ujenzi. Tunafahamu kwamba sasa hivi watu wengi pia wananunua hata vifaa vya ujenzi ndani ya Uturuki. Hawa wanawezaje kutengeneza na sisi tuna watu wetu hapo ndani ambao wanazalisha vitu kama hivyo, hizi marbles na nini, tunaweza tukatengeneza kwa ile kiwango kile ambacho hawa Waturuki wanakifanya, na kama tunaweza tukatengeneza watu ambao wanaweza kufanya hivyo.
Yes.
Kwa baada ya muda tutajikuta tuna watu ambao wanaweza wakafanya vizuri na wamepata maarifa kutoka huku.
Ndio, ndio. Naam, naam. Tunakushukuru sana Dennis, na hapo baadaye tutashuhudia mengi makubwa. Azam TV itakusafirisha kukutoa kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, kutoka Kilimanjaro, kutoka kule Songwe, kukupeleka Istanbul, kukupeleka Ankara, kukupeleka katika maeneo ya Anatolia, na hapa utamuona Rais Samia Suluhu Hassan, pembeni yake utamuona Rais Recep Tayyip Erdogan. Atazungumza mambo makubwa ambayo yanagusa maslahi ya pande zote mbili, kwa sababu mtaalamu hapa anatuambia bilateral, uhusiano wa uwili, bilateral relationship, kati ya bilateral relations kati ya Tanzania na Uturuki, ama Turkey. Na hapo baadaye pia tutakuletea matangazo haya. Kwa sasa tuhitimishe hivi, tutarejea kuendelea na mengine.